Sio rahisi kwa Mutale kwa sababu kwa bahati mbaya, na hii sio Tanzania tu, tusiwapige sana nyundo mashabiki wa Tanzania. Hii duniani kiujumla, wachezaji hawana luxury ya kupewa muda. Yaani mchezaji akisajiliwa, mashabiki karibia wote duniani tuna hii kansa ya kwamba ukisajiliwa tunataka hapo hapo tu. Tunasahau kwamba yule ni binadamu ambaye ametoka sehemu moja anakuja sehemu nyingine, ambayo anakutana na kundi la wachezaji hajawahi kufanya nao kazi, kwenye klabu ambayo hajawahi kufanya kazi, kwenye nchi ambayo hajawahi kuishi. Kwa hiyo pia kuna mabadiliko pia ya mazingira, inabidi aadapt. Sasa apewi huo muda kwanza kuadapt, kwamba inabidi tu ukiletwa rrrr, mwingine hapa ataniambia AMBANGILE, mbona wengine wanakuja tu afu wanauasha. Ndio maana yule Juma huyu Jeremia, yani tuna makuzi tofauti. Mmoja ahitaji muda, mwingine atahitaji muda. Na ndio maana usingeweza kusikia hata siku moja Fadlu hata akiulizwa labda kuhusu akina Mutale akina nani, utaona tu jinsi anavyowakingia, kwa sababu anajua sio kazi nyepesi. Yani mchezaji mpaka kuwa katika ile level moja, itabidi kwanza anyelewe mpaka mimi kocha nini ninachohitaji. Inawezekana alipotoka kocha yake alikuwa anamtumia katika majukumu fulani na maeneo fulani. Mimi kwa sifa ninazomuona natakiwa nimtumie sehemu nyingine majukumu mengine. Kwa hiyo inabidi anielewe kwanza mimi ninachohitaji na hayo majukumu, and then aelewe ule muundo jinsi wa mfanyakazi, afu ajue na wale wenzake. Now hapo tayari nimeshampa kila kitu, inabidi pia amuelewe partners wake. Kwa mfano Mukwala amewahi kucheza naye, hajawahi kucheza naye. Kwa hiyo inabidi aanze kujua Mukwala anahitaji aina gani ya mipira, mguuni ama njiani. Na akiwa anafanya movement fulani anahitaji ule mpira. Unawezekana kuna striker umewahi kucheza naye anakwambia ukiweka njiani kama pale unajua yule afiki yule. Kwa hiyo umeclaim. Unajua hata Mukwala nikimweka pale atafika kweli pale. Kumbe mwenzako anafika, ujue wewe weka tu. Kwa hiyo inabidi kwanza hata hiyo partnership pia muitengeneze, muanze kuelewana. Haitokei tu kwa usiku mmoja. It takes time. Kwa hiyo katika kutengeneza pia kikosi kuna wale ambao watakuja watashine moja kwa moja, kuna wale ambao watakuja taratibu taratibu. Nitakupa mfano mmoja tu hata hapo ndani ya Simba. Wakati Miquissone alivyosajiliwa Simba, hakuanza vizuri. Mdogo mdogo. Na kwa pressure sisi mashabiki tulivyo, hamna kitu. Alivyo settle tu huwezi kuishi naye. Yaani huwezi kuishi naye, yaani utajuta.
Na alivyorudi tena expectations zikawa juu zaidi.
Zikawa juu. Kwa hiyo yani ni footballers, ni kazi yao, of course tutawachambua kwa kazi yao. Lakini huwa natamani wakati tunaanalyze tusipoteze ile element ya wao kuwa pia human being. Ni binadamu ambao pia kuna namna inatakiwa wawe wanaseto, wanasaidiwa na wachezaji pia na makocha.
Pia kuna namna inatakiwa wawe wanasettle, wanasaidiwa na wachezaji wenzao,
Na hii ni kwa wachezaji wote duniani. Na kuna wale ambao watashindwa kucope kabisa kabisa. Na hapo ndo anakuja ule msemo ambao nafikiri aliwahi kusema Rafa Benitez. Aliwahi kusema not every good players can fit in every good team. Kwamba sio kila mchezaji mzuri atafiti katika timu nzuri. Na ndio maana watu huwa wanashangaa, yule katoka kule Nondo, kwa nini kwetu achezi vizuri? Akishaondoka pale, akienda timu nyingine anauasha. Kwani kwetu mbona hakucheza vile, afu kule amecheza vizuri?
Anthony.
And that's football. Yani kuna mazingira, kuna